Mpango wa ujenzi wa masijara ya ardhi ya kijiji cha Mwakauta ulianza mnamo tarehe 15 mwezi wa kwanza 2013. Kukamilika kwa ujenzi ni tarehe 29 mwezi wa 3 2022. Wananchi walianza ujenzi kwa nguvu zao wenyewe kwa kukusanya mawe malori 18 na mchanga malori 10 vyenye thamani ya shilingi 2,819,000. Na mwaka 2014 Ofisi ya Rais kupitia mpango wa MKURABITA walikipatia kijiji fedha kwa ajili ya ujenzi wa msingi shilingi 3,692,000. Msingi ulijengwa, fedha yote ilitumika. Mnamo tarehe 30 mwezi wa 6 2021, Ofisi ya Rais kupitia mpango wa MKURABITA walikipatia kijiji fedha shilingi 34,845,590 kwa ajili ya umaliziaji wa masijara ya ardhi kijiji cha Mwakauta, na nguvu za wananchi walichangia jumla ya shilingi 5,254,000 kwa ajili ya matofali, mawe na mbao.
Halmashauri iko bega kwa bega na nyie, si ndio ndugu zangu? Kwa kila ambacho tunaona kunahitaji mradi uweze kufanyika na nyie mkaupokea, halmashauri inajitahidi kwamba kuwe na msawazo angalau na nyie mpate mradi. Huu mradi fikiria ni vijiji vingapi vimetoka Dar es Salaam vimepita mpaka hapa. Fikiria ni vijiji vingapi. Mwakauta anakujua? Sasa nani ambaye anakufahamu? Ni juhudi hizo za serikali kuhakikisha kwamba huduma zote zinafanyika. Siku moja walikuwa wananiuliza hapa. Siku moja ameniuliza, sasa hii kuna kitu fulani wanaita lock up iko wapi? Nikauliza hapana, hii ni ofisi ya masijara, tunafungia nini? Hati za kumiliki nini? Kwetu sisi hatuna wahalifu wa kufungia ndani, ila tunafungia yani ile hati yako ambayo ulipata nakala moja iko wilayani, moja nyingine itafungiwa wapi? Hapa. Hatufungii watu, mnanielewa? Hilo ndio mlijue, tunafungia nyaraka.
Mheshimiwa Rais Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha za kujenga ofisi hii, si ndio Mwakauta? Jenoki na Jenoki. Ni ofisi ya kisasa, ofisi ambayo shughuli zetu nyingi tutazifanya kwa pamoja. Ukitaka afisa kilimo kana ofisi, kama ana ofisi, ofisi inapatikana hapa. Mwenyekiti wa kijiji, ofisi inapatikana wapi? Hapa. Mkutano wa halmashauri ya kijiji, ukumbi umewaandalia ule pale. Kwa kweli niwashukuru sana MKURABITA kwa kutoa zaidi ya milioni 34 kwa ajili ya jengo hili ambalo tunaamini litatusaidia sana wananchi, hasa kwenye masuala yetu ya urasimishaji wa ardhi na mambo mengine. Mungu awabariki sana. Kwa haya ambayo yanaendelea, mimi niseme kwa kweli hatuna zaidi ya kusema mtupekee shukrani kwa Mheshimiwa Rais, lakini jengo letu kuna vitu baadhi vimesalia kama umeme, unaona bado hatujaingiza mkurugenzi, lakini bado kuna mambo mengine hatutaweza kuyaongea vizuri, lakini swala umeme nimeona hapa ndani bado ni changamoto, si ndio? Ikiwemo furniture za kutumia za ofisi, si ndio? Maana na sisi terminal tulivyo, si ndio? Hatuna furniture za kutumia ofisini hapo. Tunaamini kapu la mama halikosikosi mambo. Kwa hiyo tunaamini mnaweza mkatukumbuka zaidi.
Lakini mama alipoingia tu madarakani tukaleta milioni 34. Ile alipoingia tu madarakani. Kwa hiyo milioni 34 zile na milioni 3.9 zile, kwa hiyo kama milioni 38 zote zimetoka serikalini kwa ajili ya kufanya shughuli za maendeleo haya. Tunampongeza sana, tunamshukuru sana mama, na kama alivyokuwa anasema Mheshimiwa Mbunge, kapo la mama nafikiri alikosi jambo. Mimi naamini haya mengine yaliyobaki nitasema mbeleni kidogo, tunaweza tukafanya jambo la kuhakikisha kwamba tunakamilisha kabisa kwa ukamilifu wake, ili tunaposema ofisi ya kijiji iko tayari, ofisi ya kijiji iwe tayari kweli kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini ombi langu kwenu, hiyo ofisi lazima itumike. Yaani mkijenga tu hapa ikapo mna mabuibui tu, nimesikia kuna mgeni anakuja kuosha mabuibui, haina maana yoyote. Hata mama akisikia huko atasema zile fedha kumbe ningezipeleka sehemu nyingine. Hii ofisi ni yenu, kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, kuna eneo la mikutano, mna mambo yenu ya maendeleo yanahusu kijiji. Mseme kwamba lazima iwe ya ardhi peke yake. Hii ni ofisi ya kijiji. Lengo lilikuwa kujenga masijara, lakini haina maana yoyote kujenga masijara alafu shughuli zingine za kijiji umeziacha pembeni. Na ndio maana unaona ofisi ya mtendaji ipo, ofisi ya mwenyekiti iko, Mpaka ofisi ya wataalamu wetu. Hivyo ndivyo maendeleo yanavyokwenda. Na hivyo ndivyo mnavyoweza kugawana elimu, mnavyoweza kugawana kile ambacho mtu mwingine amejaliwa na mwenzake hakujaliwa. Kwa sababu Mungu hajatuumba sawa sawa, anataka tukamilishane wote. Huyu amemzidishia hili, huyu kampunguza hili, lakini mwisho wa siku dunia inatakiwa isonge. Na nchi kama Tanzania inatakiwa isonge. Kijiji hiki kinatakiwa kisonge. Wenyewe mmeimba hapa, Mwakauta mbele hamna kurudi nyuma, si ndio? Na mimi nimefurahia sana ule wimbo. Mtumie hii ofisi vizuri inavyopaswa. Najua sasa hivi tunaizindua lakini haina furniture. Nimeona kwamba pale mmesema moja ya changamoto furniture hakuna. Mwenyekiti wa kijiji si pale ile ofisi nyingine ilikuwa wapi? Pale si kuna kiti? Hebu kwa sasa wakati tunaendelea kushughulikia, chukua kiti chako, hama hapa. Unaendelea kuhudumia wananchi. Mtendaji na wewe chukua kiti chako, hamia hapa. Tunaendelea kuhudumia wananchi. Lakini niwaahidi tachungulia kule kwenye kapu la mama ili tuone tunafanya nini tuweze kuwawekea hata furniture kidogo ile sehemu ya mikutano. Tuwawekee hilo kabati linalotakiwa zikae hati, lakini ofisi ya mtendaji, ofisi ya mwenyekiti, tutajitahidi tulete hizo furniture ambazo zitafanya ofisi sasa iende kukamilika. Na nimwagize nani Juma, uangalie basi, maana nimeona umeme, kumbe umeme wenyewe upo, sio kwamba umeme haupo. Kwa vile umeme upo, tuangalie nini kinaweza kikafanyika kuhakikisha kwamba issue ya umeme inakamilika. Asante. Yaani matamanio yetu, matamanio ya serikali ni kuhakikisha kwamba hii inakuwa ofisi ya kisasa, ofisi ambayo mwananchi wa Mwakauta anajivunia kwamba yuko ofisini na serikali inamjali. Na jambo lingine nafikiri litakuwa la mwisho. Msingi mkubwa wa hii ofisi ilikuwa ni masijala ya ardhi ya kijiji. Na najua tumepima mashamba yenu muda mrefu kidogo. Na kwenye muda ule mrefu kulikuwa na masuala ya teknoloji, hapa si shamba linapanda na hili, hapa linakwenda hivi. Kwa hiyo hati zimetoka lakini hazikutoka za mashamba yote. Kwa hiyo nikuombe sana afisa ardhi ambayo leo ni mkurugenzi lakini bado title yako inabaki hiyo. Tuangalie tunafanyaje, uje uongee na wananchi hawa ili muone namna gani wananchi washiriki namna gani, ofisi ya mkurugenzi ishiriki namna gani, ikibidi MKURABITA ishiriki namna gani, ili yale mashamba yakamilike kabisa. Na mashamba yakikamilika, faida ziko nyingi. Yaani kila mmoja akipata hati hapa, manake mtakuwa kwanza na usalama. Najua kwa uchache wa mwezi kugombana gombana, si ndio? Lakini sehemu zingine ambako wako wengi ni kugombania ardhi wakati wote. Lakini bado ni muhimu kila mtu kuhakikisha kwamba ana usalama wa ardhi yake ambayo anaimiliki. Lakini sio hivyo tu, usalama wa miliki wenyewe hautoshi. Kuna mambo mengine yanaweza kujitokeza ya kijamii. Kuna kesi mahakamani, unatakiwa mwekee dhamana mtu. Ukiwa na hati yako anasema nataka kitu ambacho sio cha kuhamishika. Pengine mgeni rasmi ataiongea vizuri zaidi. Hati yako itakusaidia wewe kufanya hilo jambo la kimahakama.
Shukuruni sana wananchi kwa namna ambavyo mlipoletewa fedha kwa mara ya kwanza mkaonyesha nguvu yenu, mkaonyesha umoja wenu wa kuchangia nguvu kazi za mawe, mchanga yenye thamani ya zaidi ya milioni 2 kwa mara ya kwanza. Hongereni sana wananchi. Lakini vile vile niwapongeze kwa mara nyingine, fedha zilipoongezeka tena, naona tena mkaongeza zaidi ya milioni 5 tena mkafanya kazi hapa. Hongereni sana wananchi. Niwaambieni, inawezekana mkaona ni kitu kidogo sana, lakini mmefanya kazi kubwa sana iliyotukuka. Na kwa misingi hiyo watu wote wataleta macho hapa, kumbe Mwakauta tukipeleka mradi pale wanaopokea. Pale kuna watu wenye akili, pale kuna watu wenye maarifa, pale kuna watu wanaojitambua, na tunataka watu wa namna hiyo. Hongereni sana Mwakauta. Lakini chukua fursa hii kuwapongezeni zile kamati. Kuna kamati ya ujenzi, nimeambiwa kuna kamati ya manunuzi na kamati ya mapokezi. Wale watu walikuwa hawalipwi wana kamati, uongo ukweli? Hawalipwi. Lakini tumeona kazi tunaokagua jengo, jengo ni zuri, limesimamiwa na wananchi wenyewe kwa msaada wa mainjinia, lakini jengo ni zuri. Hongereni sana wanakamati wote. Na bila shaka wakati mnafanya hizi shughuli, mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji na mtendaji wa kata katika kuwashauri na kuwaongozeni katika utaratibu mzuri hawakuwa mbali. Hongereni sana viongozi wangu. Mwenyekiti hongera sana. Ungulu vya kudima kepuvela. Mwakauta oye! Ndugu zanguni, leo tumezindua jengo hili.
Na baada ya kuzindua jengo hili, mkurugenzi ameshasema jengo hili ni la kwenu. Ni la kwenu, sio la MKURABITA. Na mkurugenzi wetu ambaye ni afisa ardhi ameshasema jengo hili sio la MKURABITA wala sio la mkurugenzi wala sio la mkuu wa wilaya, ila ni jengo la kwenu. Kwa hiyo ombi langu kwenu sasa, tulitunze hili jengo. Sawa jamani? Hatutarajii miezi miwili ijayo tuje hapa toka na sisi tufanyie kikao chetu hapa. Tunaona tayari yamekuwa mambo ya ajabu ajabu.